Tusiwadharau watu ambao wanakwenda gerezani, kwa sababu Mungu anaweza kumtengeneza mtu wake mahali popote. Na niwaambie watu ukweli wa Mungu kwamba kuna watu wako gerezani wanampenda Mungu, wanafunga na kuomba kuliko sisi ambao tuko uraiani tunabweteka na haya mazingira, tunakwenda tunakotaka, tunakula tunachotaka, lakini kuna watu wako gerezani wanampenda Mungu. Nimekuambia watu wachache tu, lakini nina watumishi zaidi ya 40 ninaowafahamu waliopita kwenye mikono yangu na mikono ya walionitangulia nyuma yangu. Leo ni watumishi wakubwa, ingawa hawana visemeo vya kuwasemea, hawana mahali pa kutoa sauti wasikike. Kama rafiki yangu ambaye naye alikuwa gerezani, Mchungaji Ndaki, ambaye yuko kule Rufiji, ni mwalimu mzuri, anafundisha neno la Mungu vizuri, lakini hajapata nafasi kama hii ambayo tunaweza kusema dunia ikasikia. Kwa hiyo watu ambao ni watumishi wa Mungu, tusisahau kwamba kule kuna wahitaji. Tusichukulie tu kwamba au majambazi bwana au wezi bwana, hapana. Tuchukue kwamba pia ile ni sehemu ya watu kujifunza, na watu wanajifunza na watu wanabadilika, hatimaye wanakuwa watumishi wazuri. Hicho ndio ninachoweza kusema.
Mchungaji, ukatoka sasa uko uraiani, umetoka lini?
Kwanza hapo kwenye kutoka nako pana mitihani yake. Nilijikuta nimeitwa na mahakama ya rufaa, Court of Appeal, mwaka 2019 tarehe kama ya 25 hivi mwezi wa 4. Kwa hiyo nilipoitwa na mahakama ya rufaa, huko nyuma niliandika rufaa nikaituma Court of Appeal, lakini sikuwa na nguvu ya kuifuatilizia, nikaachana nayo. Sasa siku hiyo naitwa, naambiwa kesho Deogratias unatakiwa kwenda mahakamani. Nilikuwa na furaha nikiamini kwamba umefika wakati wa mimi kutoka, kwa sababu kabla ya hiyo kuitwa nilimsikia Mungu akiniambia kwamba Deo, sasa nakwenda kukutoa ili ukanitumikie. Lakini nilikuwa sioni njia ya kutoka, ingawa nasikia sauti Mungu ananiambia nakwenda kukutoa. Kwa hiyo ghafla nasikia kwamba ninaitwa mahakamani. Mwanadamu bwana hakosi mashaka mashaka. Naanza kusema moyoni, au ndio mpango wa Mungu ule? Anataka kwenda kunitoa. Kwa hiyo ghafla kweli nikaenda mahakamani. Mwili wangu uliloa jasho, nikaishiwa pumzi, lakini nikasikia sauti ile inanirudia, inaniambia, Deo, nilikwambia ninakwenda kukutoa ili unitumikie. Nikasikia kutiwa nguvu, nikavuta kwanza pumzi, alafu nilipopumua jaji ananiuliza, nakuta ananiuliza swali, sikusikia waliendelea na nini, kwa sababu nilikuwa kwenye hiyo tension. Ndio namalizikia kutafakari, nasikia jaji anasema huyu mrufani amekuwa gerezani miaka 17, hatutakuwa na muda tena. So nikarudi gerezani huku najiuliza nini kitatokea. Baada ya siku 3 nikaitwa kwa msajili mahakama ya rufaa, asema majaji watatu wamekuachia, kwa hiyo uko huru, kama unakosa jingine basi utaendelea nalo, lakini kwa hili umeachiwa huru. Kwa neema ya Mungu mwaka 2019 mwezi wa 5 tarehe 31 Mungu akanitoa gerezani.
Baada ya kutoka gerezani, nani wa kwanza kukupokea ama ulienda Kilimanjaro kwa mama?
Changamoto ambayo nilikutana nayo wakati natoka gerezani tu, siku natoka ndio siku babangu mdogo amefariki anazikwa. Na babangu mzazi pia alikufa nikiwa gerezani.
Mm.
Kwa hiyo wa kwanza ninayempigia simu anasema, bwana, sisi tuko kwenye gari tunaenda kumzika baba yako mdogo. Kwa hiyo nilimpigia, kuna kakangu ambaye hakwenda msibani, anakaa Kiwalani. Basi akanambia kodisha pikipiki kupeleke nyumbani, tutailipia. Nikachukua pikipiki pale, ikanipeleka mpaka Kiwalani, nikapokelewa pale. Na baada ya hapo pia nilianza safari ya kwenda Kilimanjaro kwa mama.
Mm.
Na watoto wangu ambao walikuwa hapa niliweza kuondoka nao, tukaenda Kilimanjaro, tukakaa Kilimanjaro, tukafurahi kama kawaida yetu. Kilimanjaro unajua ukifika kule ni wataalamu wa kula kula nyama.
Mm.
Wakanunua mbuzi, haikuwa ya kimila, wakachinja, wakapika pilau, tukala. Mambo makubwa yalitokea. Niliposimama tu kuwashukuru ndugu zangu, Ndugu zangu wengine waliokuwa na mapepo walianza kudondoka pale. Kwa hiyo ghafla pakageuka kuwa uwanja wa maombezi. Kwa hiyo mimi kijijini kwangu sikuwahi kwenda kujitambulisha kwamba mimi ni mchungaji, lakini kwa tukio lile lilitokea pale, mpaka kesho wananipigia simu, mchungaji, uje na huku tuombee. Waliona Mungu alifanya vitu vikubwa pale. Kwa hiyo Mungu alinitambulisha kwa jinsi hiyo, sikupata shida ya kujieleza. Na waliokuwa wanajua mimi ni mtukutu, waliokuwa wanajua mimi ni jambazi, kuanzia pale kijijini kote wanajua kwamba mimi ni mchungaji na kwamba nimebadilika. Mungu alinitambulisha kwa jinsi hiyo.
Hongera kwa ushindi mchungaji. Umesema ulivyoondoka kurudi mke wako alishafariki, lakini ukaoa mama mwingine.
Ndio. Ndio.
Mtazamaji atatamani kumwona huyo mama mwingine, walau asalimie tu hata kwa kupungia mkono.
Ndio.
Pengine unaweza kumuita sasa.
Okay. Karibu mke wangu. Karibu sana mke wangu mpendwa. Kwa kweli katika namshukuru Mungu. Ndio nawaambie pia vijana wanaotaka kuoa au wanataka kuolewa, wasiangalie miguu. Maana wengi wanataka kuoa kwa kuangalia miguu, wanataka kuoa kwa kuangalia rangi, wengine siku hizi wanaoa elimu, sijui wanataka kutumikishwa na elimu, sijui. Lakini Biblia haijawahi kukosea. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Ukifika wakati wa kuoa, usioe kwa mhemuko. Nenda magotini kwa Bwana. Mungu amenipa mke mzuri. Tunasikilizana. Na katika safari yangu ambayo baada ya kutoka gerezani sasa ni miaka 4, hatua zangu kubwa za mafanikio niliyokuwa nayo, mke wangu amesimama nyuma yangu.
Karibu msalimie mtazamaji.
Amina, nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Edna Esther Tarimo, wake Pastor Deogratias Philip Massawe. Tuko hapa Tegeta A katika kanisa la Madhabahu ya Uponyaji. Kama ulivyosikia ushuhuda mume wangu alivyotangulia kujieleza, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Mungu amefanya mambo mengi makubwa sana. Unajua katika ndoa kuna baraka za kimungu. Kwa hiyo tunawakaribisha kabisa katika madhabahu ya uponyaji. Karibuni. Ninawapenda.
Na ili mtu afike hapa anatakiwa apande daladala kuelekea upande upi?
Inategemea sana natokea wapi. Kama mtu anatokea Mbezi
Mbezi Beach.
Beach, anapanda magari yanayoelekea Mbezi mwisho, Goba Mbezi. Anashikia pale njia nne. Njia nne hapo kuna magari ambayo yanatoka Mbezi yanasema naelekea kwa Madawa. Kwa hiyo akifika kwa Madawa hapo, basi kuna bajaji, kuna bodaboda, hata kuja kwa miguu kwake ni rahisi, anasema anakwenda karibu na shule ya Adonai ya watoto. Kwa hiyo tuko karibu na shule ya Adonai, ni karibu sana na madhabahu ya uponyaji. Hiyo ndio direction yetu.
Asante mama.
Amen. Mungu awabariki.
Mtazamaji, natumaini umefurahi kumuona mama mchungaji Deo. Mchungaji, eneo hili ulilopo, tumepata tetesi kwamba eneo hili ulilofungua kanisa kulikuwa na nyumba ya mganga ama makazi ya mganga. Ilikuwaje mpaka ukaja kwanza eneo hili?
Kwanza mpaka nafika hapa, kuna mahali nilianza huduma, alafu ghafla spika zangu zikaharibika. Kwa hiyo nikapata fundi. Yule fundi aliyekuwa anatengeneza spika zangu, badala ya kutengeneza akawa anaziharibu. Lakini moyoni nilikuwa na amani. Mwisho wa siku akanishauri, akasema, mchungaji, kuna eneo naona linakufaa.
Huyo huyo.
Huyo bwana aliyeharibu maspika yangu akasema, kuna eneo naona linakufaa mchungaji, hebu twende nikupeleke ukalione. Nikashawishika, nikamwambia mke wangu na katibu wangu kanisani, nikasema jamani, hebu twendeni tukalitazame hilo eneo. Kwa hiyo kutoka pale tulipokuja hapa, akatuonyesha ile eneo. Akasema kuna ni la baba mmoja ambaye na yeye ni mchungaji. Kwa hiyo na alikuwa na namba zake za simu. Nikampigia yule mchungaji simu, akasema ni kweli hilo eneo ninalikodisha, kwa hiyo tupange siku nije nizungumze na nyinyi hapa. Kwa hiyo tukapanga siku tukaja hapa. Kwa tulipofika hapa, cha kwanza ili eneo letu la mbele tukakuta kuna kinyumba kiko hapo. Hatukielewi elewi bila hata kuuliza, kuna kibao kinaonyesha hapa ni kwa mganga wa kienyeji.
Na mwenyewe yupo amevaa mapete mengi, mikono vidole vyote vimevaa mapete pete. Ni kijana anaogopesha ogopesha hivi tu kwa namna alivyojiweka weka. Yaani ni kama anatutishia kwamba tusije kuweka madhabahu hapa. Na aliposikia tu kwamba kuna habari ya kanisa, akawa kila saa anapita pita tu ili tumuone kwamba yeye ndio gwiji wa hili eneo. Lakini sisi hatukuogopa. Yule baba alipokuja tukapatana naye eneo hili tukakubaliana. Alisema tumlipe shilingi 400,000 kwa mwaka. Akasema hii inatoa kama favor tu ili kazi ya Mungu ifanyike hapa. Tukasema huyu ni Mungu. Hapakuwa na jengo, hapakuwa na chochote. Tukaja na spika zetu hapa na katibu wangu na mama mchungaji, tulikuwa na binti mmoja. Tukaanza kumwabudu Mungu hapa. Tukasema Mungu, kama kweli umetuleta hapa, haiwezekani sisi tunakaa hapa tunaomba eti magari yanapaki pale yanaenda kwa mganga wa kienyeji, wakati hapa kuna madhabahu yako. Tukamwambia Mungu, cha kwanza uiondoe ile madhabahu. Tumeomba, haikuchukua muda mrefu, tulipokuja tukakuta bango lingine limebadilika, lile linaloonyesha kwa mganga wa kienyeji, kuna bango linasema hapa panauzwa. Na alipoona naingia na gari hapa akanifuata akasema, mchungaji, hapa panauzwa, panakufaa hapa. Nikamwambia sawa, Mungu akipenda niweke madhabahu pale tutaiweka. Lakini kumbe haikuwa mpango wa Mungu kuweka madhabahu pale. Wakati tunaanza sasa kusimamisha hizi nguzo kuweka ili kanisa ambalo mnaliona hapa nyuma, tuliona tujenge choo. Wakati tunashauriana kujenga choo, wakasema mchungaji, ujenge choo cha temporary kwa sababu hapo utakuwa kwa muda mfupi. Mimi nikasema nyinyi mnasema tutakuwa kwa muda mfupi, lakini hapa ni kwetu. Kwa hiyo tukaanza kuchimba chini kujenga choo kutoka chini kabisa. Maajabu, mwaka juzi mwezi wa 12 akasema mchungaji, sasa umefika wakati lile eneo hapo naliuza, kwa hiyo nahitaji fedha. Alikuwa anahitaji fedha hapa shilingi milioni 20. Na huko kote anauza, kote ni kwake. Upande huo wa kushoto kwetu hapo ni kwake, na upande wa kulia tunaishia pale kanisa lilipoishia. Kwa alikuwa anauza kipande kichitu cha 30 kwa 20 shilingi milioni 20. Na mimi sikuwa na pesa, lakini nikapata ufahamu kumpigia dada mmoja kwenye familia yetu, nikamuomba, bwana, ninaomba nisaidie iwe shilingi milioni 20 nitazirudisha. Kwa kweli aliniuliza swali tu kwamba tunaziweka kwenye akaunti gani. Kwa hiyo nikaomba akaunti namba kwa ule mchungaji, tukamuingizia pesa zake milioni 20, tukabaki na ahadi kwamba ya tunadaiwa deni la milioni 20, lakini eneo ni la kwetu.
Hongera.
Na Mungu ainuliwe. Niseme ukweli wa Mungu kwamba pamoja na hayo, wakati nakusanya pesa kwa majirani na marafiki, nilipata shilingi 350,000. Tulikuwa na eneo langu na mke wangu kule Dodoma, tuliliuza milioni 7,500,000, tukawa tumelipa milioni 7 lile deni ili kupunguza ile makali. Mikakati yetu mwaka huu wa 2025 sasa, mnaona tumejenga kwa kutumia maturubai. Ilikuwa kama ni temporary. Tumekuwa hapo sasa kwa mwaka mmoja huo wote wa 2024 tulikuwa hapo, na huu mwaka wa 2025 sasa tunakusudia kuanza ujenzi.
Mchungaji, hongera kwa huduma hiyo.
Amen. Amen.
Lakini kabla ya kuagana na wewe, inaonekana ulikuwa unapenda sana magari huko nyuma. Baada ya kutoka, pengine Mungu amekupa gari au pikipiki.
Ni kweli naona dada yangu Winfrida, wewe ni mchokozi. Kiukweli huko nyuma, baada ya kuwa mke, kuna mahali nilikuwa na kiduka, nilipata baskeli. Kwa hiyo asubuhi nilikuwa nakwenda pale dukani kwa kutumia baskeli. Ndani ya miezi kama 5 hivi, mke wangu akasema baiskeli sio hazi yako, tumuombe Mungu tununue pikipiki. Kwa hiyo tukanunua pikipiki. Nikaanza kutumia usafiri wa pikipiki na hata sasa nina pikipiki. Lakini baada ya kama mwaka mmoja tukiwa naishi na mke wangu, kama mwaka mmoja na nusu, tulipata neema ya kujenga nyumbani kwetu na mke wangu, tukajenga nyumba yetu nzuri, bado tunakaa sasa. Mke wangu akasema nimechoka kutembea na pikipiki, tunapotoka kanisani jua linatupiga sana. Nikamwambia sasa mke wangu unasemaje, tuende na hali tulivyokuwa naye. Akasema hapana, Mungu wetu ni tajiri. Ninaomba mume wangu Mungu atupe gari. Nimechoka nikikaa huku nyuma yangu najificha nyuma yako, najifunika joto, nimechoka. Mimi nataka gari.
Kwa kweli Mungu alitufanyia surprise, tukanunua gari yetu ya kwanza. Hiyo ndio baraka ambayo Mungu pia amenibariki.
Hongera kwa baraka hiyo mchungaji, lakini nina imani kwamba umeshaanza elimu ya uchungaji sasa.
Ni kweli nilipotoka tu babangu yule niliyemtaja hapa Simon Nguo akiungana na mchungaji Magembe huyu ambaye ametoka sasa TAG wa Majumba Sita, walishirikiana na mchungaji huyu Simon Nguo, walitupeleka chuo cha kupanda makanisa. Tulikuwa kama sikosei, tulikuwa wachungaji watano ambao tulitoka gerezani. Tulisoma pale Bagamoyo. Na baada ya hapo nilisoma chuo cha New Life ngazi ya degree, na kwa sasa pia ninasoma masters. Kwa hiyo Mungu amenijalia pia baada ya kutoka kule niliweza kujiendeleza kusomea theology ili kuwa na ufahamu mpana zaidi katika mambo ya Mungu.
Tunashukuru sana kwa historia ya maisha yako mchungaji. Bella, una swali kabla ya kuagana na mtumishi wa Mungu? Huna hata neno la kumwambia hongera? Mchungaji, unapenda kumwambia nini mtazamaji, na pia tukupe nafasi ya kutoa namba yako?
Okay, ninayo mambo ya kusema kwa watazamaji wanaonifuatilizia kutoka kwenye
Bella TV na WEMU Online TV.
yes. Naye mambo mazuri ya kuambia. La kwanza ni mtu kutokukata tamaa. Unajua watu wengi wanapitia mapito magumu na wengine wako kanisani wanaomba, wanahisi kama Mungu hawasikii maombi yao, wanahisi kuachwa, wanahisi kuwa wapweke kwa sababu yale wanayoyatazamia na yale wanayoyaona kwenye maisha yao yanakuwa tofauti. Mimi napenda kuwatia moyo na kwamba ni vizuri mtazamaji unanitazama, uwe binti, uwe kijana, uwe mama, usikate tamaa kwenye maisha yako. Kukata tamaa ni marufuku, kwa sababu unaweza kukata tamaa leo, alafu kumbe kesho ndio ilikuwa siku yako ya kuinuliwa. Kesho ndio ilikuwa siku yako ya kufanikiwa. Unarudi nyuma leo, unaenda kufanya mambo mabaya, kumbe leo ndio ilikuwa siku yako ya kufanikiwa. Kwa hiyo mimi niwaambie kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa kwanza, nitasoma katika jina la Bwana. Biblia inasema hivi: najua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Hakuna mwanadamu amekuja duniani kwa bahati mbaya, hayupo. Kila aliyekuja amekuja kwa kusudi la Mungu. Wewe unayenitazama, Mungu ana makusudi na wewe, haijalishi unapitia wapi. Ikiwa alikuwa na makusudi na mimi nikiwa jambazi, mimi naiba nalewa, sijui kama kuna wito ndani yangu, itakuja kuwa wewe. Mungu ana mpango na wewe. Tafuta kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kisha ulitumikie. Yamkini una maswali unajiuliza kwamba nitawezaje kulianza hilo kusudi wakati mimi sina maisha. Kama mtu mmoja amenipigia simu, yuko kule Lindi, anasema, mchungaji, mimi nimeitwa lakini mimi ni mganga wa kienyeji. Kila natamani niache uganga wa kienyeji nirudi kwa Mungu, ndani nasikia kumtumikia Mungu, lakini sijui nifanyeje. Nimekuwa nikiwasiliana nikamwambia usiogope. Huyo Mungu unayesikia kumtumikia anayo njia yake yeye. Hiyo njia haitoki kwa mchungaji, hiyo njia haitoki kwa ndugu, yeye ndio mwenye njia. Kwa hiyo niwatie moyo watazamaji, kama mimi nilikuwa kwenye familia yetu tumezaliwa 8, mimi ndio mtoto wa mwisho. Nilidharaulika, sina sauti, sisikilizwi. Nikisema sema mwizi tu, nikisema sema mlevi tu, nikisema wanasema malaya tu. Lakini leo kwenye familia yetu ni mtoto pekee ninaheshimika, ninasikilizwa. Mungu amerudisha heshima yangu kwa kufanya maamuzi tu ya kumwamini na kuamua kumpenda na kumtumikia. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unayepitia mapito magumu, usikate tamaa. Mungu yupo. Endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Mungu anatupenda, hatuwazii mabaya hata siku moja. Mungu anatuwazia mambo mazuri. Ni sisi wanadamu tunataka kwenda kwa kasi. Tusiende kwa kasi. Mungu anataka tuende kwenye njia zake. Na alishasema kwenye Kumbukumbu la Torati Sura ya 28 kuanzia ule mstari wa kwanza ukiendelea, nitakusomea kwa kifupi. Anasema kwamba ikiwa watu wangu wataisikia sauti yangu na kutunza kufanya maagizo yangu kwa bidii, anasema watabarikiwa mjini, watabarikiwa mashambani, watabarikiwa waingiapo, watabarikiwa watokapo. Na Bwana anasema ataziamuru baraka, ataziamuru baraka, zinaamuriwa na Mungu zije juu yako. Na Yohana akasema sura ile ya 3, akasema kwa mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mahali pekee tunaweza kulitumikia kusudi ni kutengeneza kwanza uhusiano wetu na Mungu. Tuhakikishe kwamba tumempenda Mungu, tumeacha hayo makando kando. Mioyo yetu ikifanikiwa, hivi vya mwilini vitakuja tu. Yesu alisema Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Sisi tunahangaikia kwanza ziada, tunaacha kuhangaikia kwanza ufalme wa Mungu. Ndio maana tunapishana na baraka zetu. Tutafute ufalme wa Mungu kwa bidii na haki yake, baraka za Mungu zipo. Kwa hiyo uwe ulikuwa jambazi kama mimi, ulikuwa mlevi kama mimi, ulikuwa malaya kama mimi, nikushauri huko unapotea, utaangamia. Tukiwa kule tulikuwa tunasema one day yes, tunajitia moyo, mwisho inakuwa one day no, kwa sababu huko hakunaga, kwenye hiyo dunia hakunaga one day yes, kuna one day no. Ukitaka one day yes, ni kukabidhi maisha yako kwa Kristo, kumpenda na kumtumikia kwa uaminifu. Mimi tangu nimetoka gerezani, miaka yangu hii sasa 5, sijaomba chakula kwa mtu, sijawahi kujiuliza leo nitakula nini, ila tunajiuliza tule chakula cha aina gani na mke wangu mchana leo tule nini jioni, kwa sababu hatujawahi kupungukiwa na chochote na hatujawahi kutembea kwa mguu. Tukitembea kwa mguu manake tumependa kwamba tufanye mazoezi. Kwa nini? Kuna baraka kubwa ziko ndani ya Kristo. Niwaalike wote, karibuni sana kwenye madhabahu ya uponyaji. Tunapatikana hapa siku ya Jumatano, tunakuwa na ibada ya maombi, lakini tunakuwa na maombezi, tunafanya deliverance counseling kuanzia asubuhi saa 2, mchungaji anakuwepo hapa kuwasikiliza watu wenye shida mbalimbali. Lakini pia na Ijumaa kuanzia saa 10 tunakuwa na Bible study. Na Jumamosi kunakuwa na shule ya watoto hapa kanisani, na Jumapili tunakuwa na darasa la asubuhi linaanza saa 2 mpaka saa 3:30. Saa 3:30 tunaanza ibada ambayo inaishia saa 6:30. Tunafundisha uhalisia wa neno la Mungu, kwa sababu kuna wengine hawahitaji hata kuombewa, wanahitaji tu kufundishwa kumjua Mungu, ndio uponyaji wao. Kwa hiyo tunafundisha uhalisia wa neno la Mungu, lakini pia tunaombea watu. Watu wengi wanaombewa hapa, wanafunguliwa, wenye presha, wenye visukari, wenye kansa, wenye magonjwa mbalimbali. Mahali hapa tumeona watu wakifunguliwa na wanaendelea kufunguliwa. Tunawakaribisha sana, tunawapenda sana.
Namba yako sasa mchungaji.
Namba yangu ambayo ninapatikana ni Voda 0767 03 99 17. Voda 0767 03 99 17. Namba yangu ya Airtel ni 0682 123 546. Namba ya Airtel ni 0682 123 546.